Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana, nafurahia wokovu wake. Tutafungua kitabu cha Isaya 60 kutoka mstari wa kwanza. Maandiko inasema, "Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee." Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba kulingana na hii verse inatuonyesha ya kwamba what makes people to rise and to shine is when they receive light. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ya kwamba Jesus is the light. His word is a light. Juu tunaambiwa your word is a lamp unto my feet. So ukitaka mtu ainuke, the solution to that individual is the word of God. Once they receive the light of God in their lives, they can only but rise and shine. Na tunaambiwa the prerequisite. How do you know that you are rising and shining? One, the glory of the Lord rises upon you. Inatuambia, for behold, the darkness shall cover the earth, and gross darkness the people, but the Lord shall arise upon you, and his glory shall be seen upon you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Job alisema, when there shall be a casting down, then shall men say there is a lifting up. And the Gentiles shall come to thy light. So, as a response, when the light of God shines upon you, you also become a light. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatuambia ya kwamba in your light have we seen light. So na Bwana akatuambia you are the light of the world. So the response, when there is a glory upon your life and there is a light shining upon your life, you attract and kings to the brightness of your rising. Bwana Yesu asifiwe. Because mtu yote ako na mwangaza, ako na suluhu. Ndio maana unapatanga watu wanataka kuja kukuongelesha. Unasema, unajua kuna mtu anauliza mbona watu tu ni mimi wanakuja kuambia mashida? Ni kwa sababu wanaona mwangaza na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So anaendelea hapo anasema, lift up thy eyes round about and see, and all they gather themselves together, they came to thee. Thy son shall come from far, and thy daughter shall be nursed at thy side. Then thou shalt see and flow together, and thy heart shall fear and be enlarged, because the abundance of the sea shall be converted unto thee, and the force of the Gentiles shall come unto thee. Bwana Yesu asifiwe sana. So anajaribu kusema utajiri utakuja kwako kwa sababu ya mwangaza ambao umekuja kwa maisha yako na utukufu unaodhihirika kwa maisha gani yako. So the solution to any man is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tukijipeana kwa neno na tuongezee huu mwangaza ndani ya maisha yetu, vile tunavyoendelea kung'aa ndivyo tutakavyoendelea kudhihirisha utukufu wa Mungu zaidi. Na vile tunavyoendelea kudhihirisha utukufu wa Mungu zaidi, ndivyo tutaweza kuleta mambo ya utukufu kama utajiri, afya na mambo yote ambayo inaletwa na mwangaza. Na ndio maana Mungu alituambia in Matthew 6, akatuambia that you seek ye first the kingdom of God and his righteousness, na hizi vitu by their own accord they will be added unto you, they will drift to you. Because they, kulingana na hii Isaia, they are naturally attracted to light. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo, what we need is more light. Na tumesema light is the word of God, is the knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So that's what makes the difference. So Mungu atusaidie ili tuweze kusimama kulingana na makusudio yake.